Yesu, tunakutegemea uliye asili ya mema yote. Asante kwa namna ambavyo umeendelea kusema nasi umuhimu wa neno la Mungu. Tunaendelea kujiachilia tena mikononi mwako wakati huu. Endelea kusema nasi tena. Tujengee njaa na kiu ya kulisema neno lako, tuweze kuliishi na kulitendea kazi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, sema amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama una furaha mpigie Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Makofi tena na shangwe na vigelegele zaidi na zaidi. Basi naendelea pale alipoishia Father. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Father, kwa namna ambavyo Mungu ameendelea kumtumia kusema nasi kwa habari ya umuhimu wa neno la Mungu. Mwambie jirani yako umuhimu wa neno la Mungu. Na kama una Biblia yako ibusu mbele yake ili aone wivu. Kama una Biblia yako inyanyue juu ibusu mbele yake. Maana wengine Biblia hawabebi, wanabeba simu. Ibusu tena mbele yake aone wivu. Busu tena Biblia yako. Hawabebi Biblia. Yaani Father katuambia hapa tunasema Biblia, wanaobeba Biblia ni walokole. Lakini umesikia vizuri sana. Tumsifu Yesu Kristo. Naendelea pale pale ambako Father ameishia. Kama amemaliza kwenye Katekisimu ya Kanisa Katoliki aya ya 131. Kuna kitu kanisa linasema pale, umuhimu wa neno la Mungu. Bila kigugumizi inasema wazi kwamba kuto kuyajua maandiko. Father alisema hiki kitu ni kuto kumjua Yesu Kristo. Hebu soma Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Wewe andika aya ya 131 hadi aya ya 134. Kama una katekisimu kubwa, kasome aya ya 131 hadi aya ya 134. Pale wameeleza umuhimu wa neno, nguvu ya neno. Mimi nitaongelea pointi kama nne chapo, tutaingia kwenye maombi. Karibu.
Inasema nguvu na uwezo wa neno la Mungu
Nguvu na uweza wa neno la Mungu ni kubwa,
ni kubwa hivi kwamba zinaunda kwa ajili ya kanisa
ili kwamba zinaunda kwa ajili ya kanisa
mahali pake pa kutegemea utendaji wake,
mahali pake pa kutegemea utendaji wake. Andika, neno la Mungu lina uwezo wa kuniumba upya. Kwa hiyo kama maisha yangu yamebomolea, yameharibiwa, neno la Mungu lina uwezo na nguvu ya kuniumba upya. Yako mambo ambayo yamebomoka kwenye maisha yangu, kwa hiyo neno lenyewe linaniumba upya, linanitengeneza, linanikarabati. Neno la Mungu lina uwezo wa kutuumba upya. Adamu alipotenda dhambi, dhambi ilimbomoa. Yesu Kristo kama neno akaja kumuumba mwanadamu upya kupitia neno na akamrudisha kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo neno la Mungu ninapolipokea nikaruhusu likaingia ndani yangu, lina uwezo wa kuniumba upya. Kwa hiyo hata kama maisha yangu yalikuwa haeleweki, kwa neno la Mungu linanitengeneza upya. Endelea baba.
na kwa ajili ya watoto wake
Na kwa ajili ya watoto wake.
Ni nguvu ya imani yao.
Andika pointi inayofuata. Neno la Mungu ni nguvu ya imani yetu. Kwa hiyo neno la Mungu ni nguvu ya imani yetu. Kwa hiyo Mkristo ambaye hasomi neno, maana yake imani yake ina mashaka. Kwa hiyo kanisa linasema neno la Mungu ni nguvu ya imani yetu. Kwa hiyo mtu ambaye amesimama kwenye neno, mtu ambaye, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno la Mungu ni nguvu ya imani. Mwambie jirani yako ni nguvu ya imani. Kwenye Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 5. Wakati Petro amevua samaki usiku kucha asipate chochote, Yesu akachukua mashua yake akaanza kufundisha neno. Petro alipolisikia lile neno, kwa imani alipata nguvu ya kushusha nyavu japokuwa ni mchana, na alipata samaki. Hebu fungua na mimi Injili ya Luka sura ya 5, andika aya ya kwanza hadi ya 10, tutasoma aya ya 5 tu. Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 10. Kwa hiyo neno la Mungu Petro amelisikia lile neno, akapata nguvu ya imani. Kwa hiyo neno likarejesha matumaini ndani ya Petro ambaye amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha asipate samaki. Lakini kwa neno nasema, kwa neno lako Bwana nitashusha nyavu. Shika jirani yako bega, mwambie kashushe nyavu tena. Kwa hiyo alishakata Amevua samaki usiku kucha kupata chochote. Kwa hiyo Yesu amechukua mashua ya Petro, amefundisha neno. Kwa hiyo Petro amelisikia neno, amepata nguvu ya imani, anasema Bwana, nimefanya kazi ya kuchota usiku, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Inawezekana kuna vitu vimekufa, inawezekana kuna mambo yameharibika. Kuna habari njema, kashusha nyavu tena. Haleluya, haleluya. Twende chap chap, Injili ya Luka sura ya 5 aya 5.
Neno la Mungu linasema, Simoni akajibu akamwambia,
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha
kwamba usiku kucha nahangaika na samaki sijapata chochote. Endelea.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako,
Tusipate kitu, lakini kwa neno lako. Naweka taaluma yangu pembeni, naweka usomi wangu pembeni, naenda kushusha nyavu kwa neno lako. Mwambie jirani yako kwa neno. Mkamate mwambie kwa neno. Mkamate mwambie nenda kafungue tena biashara kwa neno. Kwa hiyo kuna mambo yamekufa, kuna mambo yalifanya yakakufa, lakini kwa neno unapata imani ya kusimama na kuanza upya. Nami nakutangazia jioni ya leo, yale yaliyokufa yote kwa neno yataenda kufufuliwa tena, kwa neno yataenda kuinuliwa tena. Hata kama watoto waliharibika, kwa njia ya neno wataenda kubadilika. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Petro anapata matumaini makubwa ya kushusha nyavu baada ya kulisikia neno. Tuna siku tatu, leo na kesho na kesho kutwa. Mshike jirani yako begani mwambie leo ni robo finali. Mkamate mwambie kesho ni nusu finali. Alafu mwambie Jumapili ni finali. Alafu mwambie kombe nabeba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndani ya siku hizi tatu ni siku za kukuimarisha. Kuna mambo mengi uliyafanya. Jana tulifunguliwa laana zote, jana ziliisha jamani, makofi na vigelegele, jana ziliisha zote. Kwa hiyo nenda kashushe nyavu kwa neno. Yale hata kama leo ni familia kimaskini, jana yote Yesu alibeba. Nenda kaanze tena kwa neno la Mungu na Bwana atafanya mambo makubwa. Haleluya, haleluya. Haujalaaniwa tena, laana zote jana Yesu alibeba. Haleluya, haleluya. Kazi iliyobakia sasa ni kukaa kwenye neno. Mwambie jirani yako kukaa kwenye neno. Wengi baada ya mkutano kuisha namna hii, kila mtu anaenda zake. Sasa ukienda zake maana yake imekula kwako. Na sasa uamue kurudi kwenye neno na kuishi kwenye neno. Na ndio maana baada ya Jumatatu kuna semina endelevu kwa wale wote ambao wameamua sasa kukaa na Yesu. Kuna mafundisho ya kina ya kukusaidia uendelee kusimama na Yesu mpaka siku Bwana atakapokuchukua hapa duniani. Na Jumatatu usikose, kuna semina za kina kabisa kwamba nimeamua kukaa na Yesu. Sasa ujifunze kwa Yesu, ujifunze neno, ujae neno. Na wewe siku moja usimame uhubiri jamani. Haleluya, haleluya. Siku moja na wewe usimame ufanye nini? Uhubiri Injili. Siku moja leo uende huko wanakotaja Father ametoka Ifakara Mbingu huko Njombe, nilienda mpaka Chita huko sijui kule wapi, upeleke Yesu huko. Nao watu wanahitaji neno pia na wenyewe wapate. Maliza baba.
lakini kwa neno lako
Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
nitazishusha nyavu.
Wangapi wako tayari kwenda kushusha nyavu tena? Laana zimeshaondoka. Mwambie nako kashushe nyavu tena. Kwa hiyo anasema hapa anashusha nyavu kwa nguvu ya neno nililolisikia. Kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 19 unasikia neno la Mungu hapa, nenda kashusha nyavu tena. Endelea kwenye katekisimu pale. Kwa nimesoma jambo la kwanza, jambo nimeendelea pale nilikoishia Father kwamba neno linatuumba upya. Neno ni nguvu ya imani yetu. Andika tena kitu kingine. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Kwamba neno la Mungu ndio chakula cha kiroho. Kwa hiyo mtu ambaye hasomi neno anakwashakoo, ana ukiro. Wakristo wengi tuna ukiro, wengi hatuna utaratibu wa kusoma Biblia. Kwa hiyo Mkristo ambaye hasomi Biblia ana ukiro. Ukiro ni ukosefu wa kinga rohoni. Endelea baba pale kwenye katekisimu.
Chakula cha roho zao.
Kwa hiyo neno la Mungu ni chakula cha roho. Kwa neno la Mungu ndio chakula cha maisha ya Mkristo. Kwa maisha yako ya kiroho yanajengwa na neno. Yeremia 15:16 anaeleza wazi. Yeremia 15:16 anasemaje? Yeremia 15:16.
Neno la Mungu linasema, maneno yako yalionekana,
Maneno yako yalionekana nami nikayala.
nami nikayala,
Mwambie jirani yako kula neno.
Maneno yako yalionekana nami nikala. Manake nini? Yalionekana nikayapokea nikayaishi. Kulila neno ni kuliishi neno. Yalionekana nikayapokea nikaweka ndani ya moyo wangu nikayaishi. Alafu yale maneno yakageuka yakawa furaha na shangwe ya moyo wa Yeremia. Endelea baba.
Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu
Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu
na shangwe ya moyo wangu.
na shangwe ya moyo. Kwa hiyo mtu ambaye amelipokea neno akalila, neno la Mungu kwanza linanenepesha. Neno la Mungu linafanya mtu asizeke. Neno la Mungu linang'arisha. Haleluya, haleluya. Mtu ambaye amejaa neno hazeeki. Hebu angalia sura ya jirani yako na umri vinalingana. Tena kwenye Methali 15:30 inasema wazi kwamba neno la Mungu linang'arisha. Methali 15:30 inasemaje? Kitabu cha Methali sura ya 15 ule mstari wa 30 chap chap.
Neno la Mungu linasema, mng'ao wa macho hufurahisha moyo,
Mng'ao wa macho hufurahisha moyo,
habari njema huinenepesha mifupa.
habari njema huinenepesha mifupa. Mwambie jirani yako neno linanenepesha mifupa. Habari njema, neno la Mungu ni habari njema. Kwa linapoingia ndani yako, hata kama ulikuwa umechoka choka, umekauka kauka, lenyewe linakung'arisha. Unajua kuna wengine hapa, yaani mtu anaangalia kama katoroka hospitali, hana matumaini. Habari njema unajua inapenya kwenye mifupa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba hili neno linaingia ndani, linaondoa uchovu. Mcheki jirani yako muulize una uchovu. Hii habari njema inaingia ndani, inaondoa vipepo vilivyokaa. Linaingia ndani, inavunja vunja kila kitu. Jamani, jana laana ziliisha. Haleluya, haleluya.
Pesha mifupa.
Habari njema huinenepesha mifupa. Neno la Mungu ni habari njema. Kuna watu walisikia habari mbaya leo, ina habari njema. Neno la Bwana linanenepesha mifupa. Haleluya, haleluya. Neno la Bwana linang'arisha. Kuna watu wamechoshwa na habari mbaya, na ndio maana injili kama hii hata ambao hawacheki wanacheka. Kwa nini? Kwa sababu linaingia ndani. Unajua kuna vijana wengine ukiwaangalia, wengine ni mabinti, yani anaweza akakosa mume kwa sababu ya kumla. Wengine ni wavulana tu, unakosa mke kila soko utakosa mke. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo neno la Mungu ni chakula cha roho. Hebu tuone kwenye Injili ya Yohana sura ya 14. Yesu alisema Injili ya Yohana sura ya 14 kwamba neno la Mungu kilishika. Neno la Mungu kilishika na ukaliishi, mbingu inahamia. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 14:23 ni maneno ambayo Yesu anaongea na wale wanafunzi wake. Anawaambia, mtu akinipenda, twende baba.
Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
mtu akinipenda atalishika neno langu.
Anampenda Yesu mikono juu. Mwambie jirani yako sio kunyoosha mkono, lishike neno. Sio kubeba Biblia, ni kuliishi neno. Kwanza ametuambia neno la Mungu ni sheria, tuliishi neno. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, shetani haogopi kubeba Biblia kubwa, anaogopa Biblia ikihama ikiingia ndani yako. Unajua kuna wengine kwanza ametuambia kubeba Biblia hii bila kuishi ni vichekesho wakati mwingine. Shetani anaogopa ili neno likahama likaingia wapi? Moyoni mwako, likajaa ndani. Sasa watu wanatakiwa wasome Biblia ya maisha yako. Yaani kuna watu zamani nilikuwa story mtu mmoja wakati naingia kanisani zamani nikiwa kadogo kadogo. Sikia father moja nafikiri father nani alikuwa? Kama sio Father Kisaka. Sasa hivi nafikiri huko huko Mtwara Father Kisaka. Alikuwa anatokea parokia Mandela. Siku moja alikuwa anasema kuna watoto walikuwa wanashindana kwamba wamejifunza Biblia, nimesoma Biblia ya Kiingereza hiki na hiki na hiki. Na mtoto mmoja akamwambia mwenzake, mimi nimesoma Biblia ya mama yangu. Yaani maisha ya mama yangu ni Biblia tosha. Yaani mimi Biblia niliyosoma ni Biblia ya maisha ya mama yangu. Anavyoishi ni Biblia tosha. Sasa swali la kwanza, watoto wetu wanasoma nini kwenye maisha yetu? Majirani zetu wanasoma nini kwenye Ukristo wetu? Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni Biblia. Mwambie hapo wewe ni Biblia. Mkamate mwambie wewe ni Biblia. Kwamba kuna watu ambao wamekaa na wewe hawajui hata kusoma, lakini wanatamani wamsome Yesu kwenye maisha yako, namna unavyoishi. Tumsifu Yesu Kristo. Namna unavyoishi, namna unavyokaa na jamii iliyokuzunguka, upendo ulionao, hiyo ni Biblia. Watu wanamuona mama fulani, mbona uko hivyo? Hata ukimwambia Yesu ni Bwana, anasema hakika nimemwona kwenye maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, wakati Yesu anaweza aliwauliza wale mitume, watu wanasema mimi ni nani? Hakuna.
Mahali popote ambapo alisema wewe ni Chapombe. Walitaja majina yote ni ya utukufu. Na alianza kuwauliza watu wanasema mimi ni nani? Alafu baadaye akawarudia wao. Walisema watu wanasema wewe ni nabii, wewe ni Yohana. Yaani majina yote ni watangaza. Akauliza sasa nyinyi mnasema ni nani? Maana sasa watu wanasema mimi, alafu wewe unasema Yesu ni nani kwako? Akasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alitaka kujua kwanza watu wanamtambuaje Kristo. Alafu akarudi kwa mitume. Nimekaa nanyi. Na ndio maana jamani, labda tuelewane hivi. Yesu alipochagua wale mitume, kitu cha kwanza alitaka akae nao. Mwambie jirani yako akae nao. Mkamate wewe mwambie akae nao. Akae nao awafundishe neno. Alafu baadaye ndio watume kwenda kuhubiri. Kwa ule mtihani alikuwa anauliza watu wanasema mimi ni nani, alafu baadaye akawauliza wao. Alitaka wajue kwamba walipokaa na Yesu wamemtambua Yesu ni nani kwenye maisha yao. Petro ndo akasema jamani, wewe ndiye Kristo. Tangu umebatizwa, wengine mpaka umebatizwa na wazungu wenye ndevu mpaka hapa. Mpaka leo umemtambua Yesu ni nani kwenye maisha yako, au bado umebaki na msalaba kama wangu? Maana kama umebatizwa huko ndani ya kanisa miaka 30 40, lakini bado Yesu hujamtambua ni nani kwenye maisha yako. Ndio maana wakati tunakuwa na vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu hatukai kwenye neno. Neno, Father ametuambia, neno ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kukaa ndani ya kanisa, kubatizwa tangu ukiwa mtoto mpaka umezeeka bila neno, ni kukaa na Yesu bila kumjua Yesu. Haleluya, haleluya. Na mbaya zaidi sasa, Wakristo wengi wa Katoliki hatuna timetable ya kusoma maandiko matakatifu. Kama nakutania muulize jirani yako, umesoma maandiko leo asubuhi? Yaani hatuna utaratibu wa kusoma neno. Tuna utaratibu wa kuangalia TV na masizo, hatuna utaratibu wa kulisoma neno. Hatuna mazoea ya kusoma maandiko matakatifu. Na ndio maana hata kanisani wakati mwingine wakitaja kifungu pale, kifungu kinatoa, mtu anapekua Biblia mpaka anamaliza somo, linasoma linaisha, hajapata. Kwa nini? Hana habari na Biblia. Lakini amebatizwa, yuko kanisani. Na ana miaka 20, 30, 40 kwenye ubatizo. Na ndio akapata kibara kamepata, lakini hana muda wa kukaa na Yesu. Tuulizane sote, ni wangapi tuna tabia kuwafundisha watoto wetu neno la Mungu? Wale watoto wenzetu wanaanza kukremishwa Qur'ani tangu wakiwa wadogo. Halo, halo, halo. Wanaenda madrasa kufundishwa. Na wanashindana kukrebu ile lugha ya Kiarabu na wanaweza. Lakini mwana hata maandiko mawili hajui na unasema nimebatizwa. Wewe tunatengeneza kizazi cha ajabu kwamba hatuna muda wa kuwafundisha watoto neno, tuna muda wa kununulia katuni season, bunduki, ugaidi, je, tuna tabia hiyo. Hatuna muda wa kununulia hata zile Biblia za watoto, hatuna muda. Tunajua kuwanunulia bunduki na midoli ndio tunajua, lakini neno hatuna.
Kweli kabisa.
Umeweka msingi gani kwa wana? Ukifa sasa hivi watoto wako umewachia nini? Tuna muda wa kuwapa pocket money, kuwapeleka klabu na beach, lakini kuwapa neno la kiroho hatuna muda. Alafu tunataka watoto wasali, wanasalije bila neno? Mara mwisho kukaa baba na mama mkasoma neno ndani, kama mme na mke mkashirikishana neno, ni lini? Mkatoliki mwenzangu, tuulizane hapo. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Tunaongelea umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha ya Kikristo. Ukristo bila neno, Mkristo ambaye hasomi Biblia ni sawa sawa na mtu ambaye kichwa chake kina matatizo. Hana ulinzi wa aina yoyote. Na kama uko hapo umejipodoa, umejipamba na usomi Biblia, ndugu yangu unachekesha katikati walionuna.
Amina.
Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Nisomee katekisimu tuone kanisa linasema 32. Hapa kanisa linasema neno la Mungu lisomwe kwa wingi. Lakini Wakatoliki kusoma Biblia jeuri. 32.
Kwa hiyo mafunzo ya maandiko matakatifu
Sikiliza. Kwa hiyo mafunzo ya maandiko matakatifu
yawe ndiyo roho ya mafunzo ya teolojia takatifu.
yawe ndiyo roho ya mafunzo ya teolojia takatifu, yawe ndiyo roho. Kwa hiyo kama usome Biblia maana yake hauna roho. Umekufa. Kwa hiyo kama hapa Mkatoliki usome Biblia ni marehemu aliyejipodoa. Sio maneno yangu, ni ya kanisa. Kwa kama ni Mkristo Mkatoliki husomi Biblia, maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Na ndio maana bundi akilia tu nakimbilia kwa mtaalamu. Kwa nini? Huna neno ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea baba.
Huduma ya neno isiyoshika mahubiri ya kichungaji,
Huduma ya neno inayohusika na mahubiri ya kichungaji, katekesi,
katekesi, mafundisho yote ya Kikristo,
mafundisho yote ya Kikristo.
ambamo homilia ya kiliturujia haina budi kupata nafasi ya kwanza, nayo pia inachota katika neno hilo hilo la maandiko.
Kwa hiyo haya yote yanachotwa kwenye maandiko matakatifu. Twende kazi.
Malisho safi na utendaji thabiti.
Malisho safi na utendaji thabiti wa neno. Na kuna Mkatoliki yuko hapa ana simu ya 500,000, hana Biblia. Nyumbani hana Biblia. Mimi nakwambia wako hapa, ana simu ya 500,000, smartphone, lakini nyumbani hana Biblia. Alinunua kipindi Father Meso alikuwa anapita kubariki, ndo alinunua. Na tangu Father Meso apite kubariki, alipoondoka imewekwa kabatini mpaka leo ina vumbi, haijafunguliwa. Na tena paroko aje ndio ipunguzwe vumbi iwekwe mezani. Unaenda kwa Mkristo unamwambia naomba Biblia, akwambia sina. Anaenda kuazima kwa jirani. Kuna siku nikiwa ofisini pale nilisahau Biblia nyumbani, nilipata tabu kutafuta Biblia kusoma. Nilisahau Biblia nyumbani, nilikuwa naandaa somo nikasahau Biblia kubwa ya Kikatoliki. Na azima ilienda kupatikana nyumba ya nne, na ni Wakatoliki wamenizunguka, hawana Biblia. Huyu haya kwangu sijanunua mtumishi. Ndio nikaenda kuipata mtaa wa tatu Biblia kubwa. Na yenyewe ilivyokuja mwenzangu nilisikia kucheka. Yaani imechoka afu haijawahi kusomwa, ndio imeenda kuletwa sasa mpelekeni mtumishi akasome. Mwangalie na nako simu muulize, unaelewa umuhimu wa neno kweli? Mwangalie kwa huruma kwenye meso, eti kwenye meso umeongea kichaka. Mwangalie kwenye macho muulize, unaelewa kweli hiki kitu? Nilienda kuipata mtaa wa tatu ndio nikapata Biblia. Nimesahau Biblia tu kubwa. Ni unaikupata, lakini wote kwa pale ni Wakatoliki. Hebu tulizane kwa wenye Biblia tunyoshe mikono juu. Unayo hata kama hujabeba lakini nyumbani una Biblia, tunyoshe mkono juu. Father anatuona. Si umeona mikono iliyoonyeshwa ni wachache. Tushushe. Wenye Biblia iliyokamilika vitabu vyote 73, tunyoshe mikono juu. Kuna wengine umeona mikono ambayo hawajanyosha ndio wengi. Father anatuona, tuna hatari. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba jitahidi kabla wiki hii haijaisha, inaanza kesho kanunue Biblia. Au uza simu ulionao kanunue Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Huna simu kachukue vile vitenge vya wax uza. Huna uchukue yale madela mawili uza, utapata simu. Utapata Biblia. Hauna sababu ya kukaa na simu bila Biblia. Uza hiyo simu kanunue Biblia. Twende 33, 133.
Kanisa linahimiza kwa nguvu.
Sikiliza sasa hapa. Mwambie nako sikiliza hapa. Mshike bega mwambie sikiliza hapa. Nimeamua kusoma katekisimu ili tujue. Father ametueleza hapa, lakini kuna wengine pamoja na Father ameongea hawataki kuelewa. Kanisa linahimiza. Kanisa linasisitiza watu wasome Biblia. Twende kazi baba. Kanisa linafanyaje?
Kanisa linahimiza kwa nguvu
Kanisa linahimiza kwa nguvu
na kwa namna ya pekee
na kwa namna ya pekee
Wakristo wote,
Wakristo wote, wote, mwambie jirani yako wote. Mkamate mwambie wote. Wafanyeje?
Wakristo wote kujipatia elimu kubwa juu ya Yesu Kristo
Wakristo wote kujipatia elimu kubwa juu ya Yesu Kristo kutoka kwenye nini?
kwa kuyasoma maandiko ya kimungu mara nyingi.
Kwa kuyasoma maandiko ya kimungu mara nyingi. Mwambie jirani yako mara nyingi. Mkamate mwambie mara nyingi. Kuyasoma sio kusomewa, sio kusomewa Jumapili, kuyasoma mara nyingi. Kwa hiyo kama usomi maana yake unapingana na kanisa mara nyingi. Kwa hiyo uanze leo usome mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Kuna kitu unapata hata kama uelewi jamani, hautoki hapa, kuna kitu unakipata. Amina, amina. Usome mara, mwambie jirani yako uweke utaratibu kuanzia leo. Usome mara nyingi. Kanisa linaagiza. Maliza baba.
Kwa kweli kutoyajua maandiko
Kwa kweli kuto kuyajua maandiko ni kutomjua Kristo.
ni kutomjua Kristo.
Kwa hiyo kama hujui maandiko, humjui Yesu. Hata kama unaimba kwaya, hata kama unahubiri, humjui Yesu. Hata kama unatembea kwa madau, unafika unapiga na goti refu, humjui Yesu. Kwa nini? Kwa sababu huyajui maandiko. Unajua tuna comedy nyingi za nje. Mtu anakuja kanisani kwa pose.
Yaani tuna unyenyekevu wa nje, utafikiri tumemcha vizuri, lakini ndani kuna neno. Mwambie jirani yako, ndani kuna neno. Ndani neno lipo kweli la Mungu limetosha ndani lijae. Neno la Mungu ndani lijae. Kwa sababu bila neno, ndugu yangu, ni kazi bure. Tumsifu Yesu Kristo. Bila neno ni kazi. Bila neno ni kazi. Mwambie jirani yako kanisa linahimiza. Mkamate wewe, mwambie kanisa linahimiza. Andika. Neno la Mungu linatuokoa kutoka kwenye utumwa. Kwa neno la Mungu linatutoa kwenye utumwa. Utumwa wa dhambi, utumwa wa magonjwa, utumwa wa mateso mbalimbali. Timotheo wa pili sura ya 3 aya 15. Neno la Mungu lina uwezo. Timotheo wa pili sura ya 3 aya 15.
Neno la Mungu linasema, na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu
Huyu ni Timotheo, ni Paulo anamwandikia Timotheo. Tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu. Wewe tangu utotoni ulijua kwanza Bongo Flava, ukaja kujua maandiko matakatifu baadaye. Tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu. Twende baba.
ambayo yaweza kukuheshimisha
Hayo maandiko matakatifu yana uwezo wa kukuhekimisha, kukuelimisha hayo maandiko matakatifu. Ndio.
hata upate wokovu
Hata upate wokovu
kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, kwamba tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu, ambayo maandiko matakatifu yana uwezo wa kukuelimisha. Hayo maandiko matakatifu yana uwezo wa kukupatia wokovu tangu utotoni. Mwambie jirani yako tangu utotoni. Muulize jirani yako, tangu utotoni uliyajua maandiko matakatifu? Kwa hiyo Paulo anamsifia Timotheo, tangu utotoni ulijua maandiko ambao ndani yake. Kwenye Injili, ngoja nikupe Injili mbili ambazo Yesu anawaambia watu. Jamani wapendwa, kinachotupoteza ni kutokuyajua maandiko. Kwenye Injili ya Mathayo 22:29, Yesu anawaambia Mathayo 22:29 na Marko 12:24, naongelea kitu hicho hicho. Mathayo 22:29, Marko 12:24, wote wanaongelea kitu hicho kimoja. Karibu.
Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
wala uwezo wa Mungu.
Kwa hiyo Kristo ambaye hajui maandiko amepotea. Ndio watu wanaokamatwa kirahisi. Amepotea, hajui maandiko. Kwa Yesu anachomaanisha kwamba mmepotea kwa sababu mmerogwa, kwa sababu hamjui maandiko matakatifu. Kuna siku moja jamaa alinunua gari. Ukinunua gari au kitu chochote unachokinunua, kuna kitabu cha maelekezo, manual book, kinachoelekeza matumizi ya hicho chombo. Na kwa bahati nzuri kwa sisi wa Tanzania wengi huwa hatupendai kusomaga vile vitabu. Tukishanunua chombo, kitabu tunatupa, tunaanza kutumia. Sasa huyu mtu kanunua gari, akapewa manual book inaonyesha matumizi ya gari, injini baada ya muda gani fanya service na nini na nini na nini, upepo na kila kitu. Sasa yeye aliponunua ile gari, baada ya hapo hakusoma kile kitabu, akakitupa. Sasa siku moja akaamka akakuta gari halina upepo. Sasa hajasoma kitabu kwamba gari inajazwa upepo. Kwa hiyo halina upepo, akampigia fundi, fundi akaja na breakdown akapeleka. Sasa fundi alipoona kwamba tatizo hapa ni upepo tu umeisha, na kwa sababu jamaa hajui, ndio sehemu yangu ya kupiga hela. Kwa hiyo akaja na breakdown ile kuja kuvuta gari 150,000. Akapeleka, akaenda kujaza upepo tu. Sijui 2000 elfu ngapi. Akaja akamwambia, bwana, hii gari gharama yote na nini na nini itakiwa milioni 1.5. Jamaa akazama mfukoni akampa. Amekaa tena na gari yake. Baada ya muda tena upepo ukaisha. Kwa hiyo jamaa akawa anapiga fedha. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu alinunua gari akapewa manual book inaeleza namna gari linavyotakiwa litumike, hakuisoma. Neno la Mungu ni manual book ya maisha ya Mkristo. Mkristo ambaye hasomi neno la Mungu ndio huyu ambaye anaenda kuliwa kwa waganga wa kienyeji. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ingekuwa anasoma neno la Mungu, angejua kwamba neno la Mungu linasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Usingeogopa. Kwa Mkristo ambaye hasomi neno la Mungu ndio huyo akipata shida kidogo kwa mganga au kwa nani kwingine unakujua, unaenda kupiga ramli. Lakini neno la Mungu ndio maji ya maisha. Neno la Mungu limebeba kila kitu, kiko humu ndani. Hakuna shida yoyote ambayo unaipitia ambayo haina mstari wa kusimamia.
Kila kitu kiko kwenye neno. Sasa shida ndio hiyo, wengine tumepigwa chale mpaka kona nyingine ambazo hazifai, lakini kuna chale. Na kipindi unaenda kwa mganga, Biblia ulionayo ulikuwa nayo pia. Na kuna waganga wengine wana comedy, ukiingia unakuta katundika na rosa, unasema ni Mkatoliki mwenzangu, nani kakudanganya? Na wengine kabisa wanakufuru, wanaweza kaanza na baba yetu moja. Ukaona du, hau mganga hana shida, ukifika kwanza anasali ndio anakuagua. Hiyo kusali sio tatizo. Tumsifu Yesu Kristo. Maana hata kipindi cha Musa, unakumbuka Musa aliweka fimbo chini kageuka nyoka, na waganga nao waligeuza za kwao pia zikawa nyoka pia, lakini fimbo ya Musa ikameza nyoka wengine wote. Kwa hiyo usishangae. Kwa hiyo kwamba huyu ni Mkatoliki na ndani yake Katoliki Katoliki. Lakini kama ungekuwa unajua neno usingelogeka tena. Kwa hiyo naamini baada ya kongamano hili hakuna atakayelogeka tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu neno tumelijua, hatutalogeka tena. Kwa nini? Kwa sababu tunakaa kwenye neno. Ulichokipata kwenye kongamano ni kikubwa sana. Kinachotakiwa tu ni kukaa kwenye neno. Kristo. Kristo. Fungua na mimi kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza aya ya 3 na ya 4. Mstari wa mwisho tuandiki tena. Ukishaandika mstari wa ufuta. Funika daftari lako. Neno la Mungu. Petro wa pili sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 4.
Neno la Mungu linasema,
Wakati anasoma pia andika pointi yako, ufunike daftari. Mungu ametuzaa mara ya pili kwa njia ya neno. Mungu ametuzaa mara ya pili kwa njia ya neno. Tumezaliwa mara ya pili kwa njia ya neno. Mungu ametuzaa mara ya pili kwa njia ya neno. Tutasoma Petro wa pili sura ya kwanza aya 3 hadi ya 4, alafu waraka kwa Yakobo sura ya kwanza aya 18 na Zaburi ya 119 aya 43. Naomba nirudie, ukishaandika haya maandiko funika daftari, hatuandiki tena. Petro wa pili sura ya kwanza aya 3 hadi ya 4, waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza aya 18 na Zaburi ya 119 aya 43. Ukishamaliza mistari unaweza ukafunga daftari tu, sitataja tena mstari mwingine. Karibu baba.
neno la Mungu linasema, kwa kuwa uweza wake wa umungu
Kwa kuwa uwezo wake wa kimungu
umetukirimia vitu vyote
umetukirimia vitu vyote, kwamba neno limetukirimia vitu vyote, ndio
vipasavyo uzima na utauwa,
vipasavyo uzima na utauwa,
kwa kumjua yeye aliyetuita
kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia
Tena kwa hayo ametukirimia
ahadi kubwa mno
ahadi kubwa mno ziko ndani ya neno. Kuna ahadi kubwa mno ziko ndani ya neno.
za thamani,
Ahadi kubwa za thamani,
ili kwamba kwa hizo
ili kwamba kwa hizo
mpate kuwa washirika wa tabia ya umungu.
tupate kuwa washirika wa tabia za kimungu. Mpigie Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Yaani kwamba Mungu ametupa lengo moja, tupate kuwa washirika wa tabia za kimungu. Neno la Mungu, tabia za kimungu, washirika wa tabia za kimungu ni upendo uliotukuka ambao Mungu ameonyesha upendo wake wa pekee akatuandikia barua. Neno la Mungu ni ile upendo wa Mungu kwetu. Kwa hiyo unapolisoma unasoma ule upendo wa Mungu kwetu sisi ili tubadilike tufanane naye. Twende kwenye hiyo Yakobo 1:18.
Yakobo 1:18 neno la Mungu linasema, kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno la kweli,
alituzaa sisi kwa neno la kweli. Kwa hiyo Mungu ametuzaa mara ya pili kwa neno la kweli. Neno linatuzaa mara ya pili, neno la kweli, kwa kupenda kwake sisi. Kwamba mwanadamu alipotenda dhambi alikufa. Kwa hiyo Kristo ambaye ni neno akaja kutuzaa mara ya pili kwa njia ya neno. Ndio
tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Maliza na hiyo Zaburi 119 ya 43. Zaburi ya 119 ya 43.
Neno la Mungu linasema, usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu kamwe,
Daudi anamwambia Mungu, usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu. Hebu sema kama Daudi sala.
Mungu usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu, kwamba neno la Mungu ni kweli, lisiondoke kinywani mwangu. Yoshua, unakumbuka habari za Yoshua? Ambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali utafakari maneno yake mchana na usiku, uangalie na kutenda sawa sana yote, kwamba neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wako tayari kumpa Yesu maisha leo? Unatamani kuanza upya na huyu Yesu. Unatamani kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya neno. Naomba usimame uje mbele chako. Naomba useme kwa kweli natamani nianze upya, nizaliwe mara ya pili kwa njia ya neno. Naomba uje mbele chako. Usimwangalie jirani yako, wewe chomoka kwenye kiti spidi, usisubiri jirani yako. Wewe utaenda mbinguni naye. Wewe changamka chapo hapa mbele. Tamani kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya neno, njoo mbele chapo. Changamka, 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 changamka. Hatuna muda kupoteza. Unayetamani kuzaliwa mara pili kwa njia ya neno, tamani uanze upya na Yesu. Mungu aweke kiu na njaa ya kulisoma neno ndani. Inuka chapu uje mbele. Changamka, tunakusubiria hapo, unajiuliza uliza hapo, niende nisiende? Wewe njoo tu. Wewe anakuambia usiende sio Mungu. Changamka chapu, nataka tusali. Natamani kuanza upya na Yesu. Unatamani moyo wako leo Mungu afanye kitu, aweke njaa na kiu na shauku ya kulisoma neno. Unatamani sasa imetosha, natamani kuanza ukurasa mpya na Yesu. Nimebatizwa kweli, nimefunga ndoa, lakini maisha ninayoishi siriziki nayo. Natamani moto mpya wake ndani. Inua mikono yako miwili, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo mkubwa ulioonyesha kwenye maisha yangu. Ninakushukuru kwa zawadi ya uhai, kwa kibali hiki cha leo cha kulisikia neno lako, ukweli usiopingika. Maisha yangu hayakuwa na msingi wowote katika neno. Nimechukua hatua hii ya kuja mbele yako kuomba huruma na rehema. Unisamehe, unioshe kabisa kwa damu yako takatifu. Ninakualika kwa upya uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu, nguvu za giza mlioingia ndani yangu, kwa jina la Yesu ninawaamuru, achia maisha yangu. Bwana Yesu Kristo, neno lako ni moto unaochoma, neno lako ni upanga unaokata, unaotenganisha nafsi na roho. Naomba Bwana Yesu unitenganishe na nguvu zote za giza zilizoweka madhabahu kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, chochote kilichokaa ndani yangu kiharibiwe sasa. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unigonge muhuri, niwe mali ya Kristo.
Baba, tunakuomba utazame kwa huruma na wema nia yao watoto wako hawa kuanza upya na wewe. Tunawaweka mikononi mwako. Tunaomba nguvu yako, tunaomba ulinzi wako juu yao. Tunakuomba neema yako ikatembee pamoja na kila mmoja wao, ukatende, ukalete mabadiliko wanayoyatamani katika maisha yao, ukang'oe kila lililo kinyume na makusudi yako katika maisha yao, kila lililo adui, kila pando lisilotoka kwako ukaliangamize na kuliharibu, ukawajaze nguvu na neema zote wanazozihitaji. Weka kiu ya neno lako ndani yao, ili kwa wema wako ukawezeshe Kusimama kweli imara katika hiyo nia walioikusudia, na kusiwe na nguvu yoyote katika ulimwengu wa roho au wa mwili utakaowarudisha nyuma au kurudisha utumwa, hali yote ile ya utumwa ambayo adui aliwaendesha huko nyuma. Na baraka hii uithibitishe kwa ajili yao, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Upite hapa mbele, sogea mbele kwa ajili ya huduma. Sogea mbele kwa ajili ya huduma. Sogea mbele kwa ajili ya huduma. Tunakwenda kuomba. Nyie hapo hapo. Tunawaambia wale pale. Lakini kwa habari ya kutoa maisha kwa Yesu ni jambo ambalo wote mnahitaji, wote tunahitaji kufanya. Tunahitaji kufanya uamuzi wa kuanza upya na Yesu. Kama umekuja haujatoa maisha kwa Yesu, hujapita hapa mbele, ninakushauri kwamba utoe maisha kwa Yesu. Kesho tukiita hapa upite hapa mbele, kwa sababu ni muhimu uweze kufanya huo uamuzi, kwa sababu unapotoka hapa mbele na kusema kwamba mimi ninakusudia kufanya hilo jambo, unamtangazia shetani, unatangazia mbingu na nchi zinashuhudia kwamba wewe kweli umeamua, umechagua. Ni kama ambavyo mtu aliyekwenda kwenye nguvu za giza ameamua kutembea hatua moja mbili mpaka anafika kule, anathibitisha. Na kama kwa hiyo ulikuwa umetembea katika maisha ya utumwa wa shetani huko nyuma, unapotembea kuja hapa mbele unathibitisha kwamba unataka. Hata kama huyu dada hapa unaona adui amejaribu kumzuia ili asitoe maisha kwa Yesu, lakini ametoka kule mpaka hapa, tayari adui ameshajua kwamba amekana. Kwa hiyo hapo huyo hatabaki. Shetani tunakutangazia hutabaki, kwa sababu amefika hapa, ameshaonyesha, ameshakukana tayari. Na hivyo vilago vyako na hizo ngome zako zote zinateketea sasa kwa jina la Yesu, wala hautabaki. Na hizo semina alizosema, semina zitakazoendelea kuanzia Jumatatu, tafadhali kusiwe na mmoja atakayekosa. Ni muhimu sana, sio swala la kuwa mwanakarismatiki kuingia kwenye chama cha karismatiki. Hapana, inahitajika kwa Mkristo yoyote. Wewe ni wa moyo mtakatifu, anasema mimi wa njoo hudhuria semina, alafu uwe mwana moyo mtakatifu wa Yesu anaishi neno la Mungu, uwe mwanakwaya anaishi neno la Mungu, uwe mwana mtume wa Fatima anaishi neno la Mungu, kwa sababu hiyo inakulea katika kuishi neno la Mungu, katika kuishi katika ushindi dhidi ya nguvu za giza. Tunahitaji Wakristo wote, Wakatoliki wote waishi katika ushindi dhidi ya nguvu za giza. Kwa hiyo hiyo kila hakikisha unafanya jitihada.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuita. Wewe ni neno la Mungu.
Wewe ni neno la Mungu.
Wewe ni uzima.
Wewe ni uzima.
Wewe ni nguvu yangu.
Wewe ni nguvu yangu.
Wewe ni mwamba wangu.
Wewe ni mwamba wangu.
Wewe ni uponyaji wangu.
Wewe ni uponyaji wangu.
Wewe ni kila kitu katika maisha yangu.
Wewe ni kila kitu katika maisha yangu.
Wewe ni Mungu wangu na yote yangu.
Wewe ni Mungu wangu na yote yangu.
Ninakuita sasa katika maisha yangu na uweza wako wote.
Ninakuita sasa katika maisha yangu na uweza wako wote.
Njoo maishani mwangu.
Njoo maishani mwangu.
Njoo na uweza wako na nguvu yako, unifungue.
Njoo na uweza wako na nguvu yako, Unifungue.
Umenifundisha kwamba neno lako
Umenifundisha kwamba neno lako ni upanga
ni upanga unaokata kuwili, wenye makali kuliko kitu chochote, unakata hata kutenganisha
unaokata kuwili, wenye makali kuliko kitu chochote, unakata hata kutenganisha mafuta na nafsi.
mafuta na nafsi. Mbele ya neno lako hakuna kilichofichika.
Mbele ya neno lako hakuna kilichofichika.
Ninakuita maishani mwangu sasa.
Ninakuita maishani mwangu sasa.
Ingia sasa katika ulimwengu wangu wa roho.
Ingia sasa katika ulimwengu wangu wa roho.
Ingia mwilini mwangu.
Ingia mwilini mwangu.
Ingia nafsini mwangu.
Ingia nafsini mwangu.
Ingia akilini mwangu.
Ingia akilini mwangu.
Ingia katika hisia zangu.
Ingia katika hisia zangu.
Ingia katika roho yangu.
Ingia katika roho yangu.
Ingia kila sehemu ya utu wangu.
Ingia kila sehemu ya utu wangu.
Ninakuomba Yesu, uharibu sasa
Ninakuomba Yesu, uharibu sasa
nguvu zote za shetani, magonjwa, laana, pepo wachafu na ngome zao zote.
nguvu zote za shetani, laana, pepo wachafu na ngome zao zote.
Haribu Yesu, kwa jina lako Yesu.
Haribu Yesu, kwa jina lako Yesu.
Wewe ndiyo neno la Mungu.
Wewe ndiyo neno la Mungu.
Ninamkataa shetani.
Ninamkataa shetani.
Shetani, toka katika maisha yangu.
Shetani, toka katika maisha yangu.
Na kuamuru utoke kwa jina la Yesu.
Na kuamuru kwa jina la Yesu.
Ninakuamuru utoke kwa jina la Yesu. Magonjwa, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo wachafu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Pepo wachafu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Roho zote chafu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho zote chafu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaharibu kila kitu kilicho kinyume na makusudi ya Mungu katika maisha yangu, Mambo yote yaliyopandwa, katika maisha yangu, na wachawi, na waganga, na wakuu wa giza wote, ninayaharibu sasa, katika kwa jina la Yesu.
Ninaharibu kila kitu kilicho kinyume na makusudi ya Mungu katika maisha yangu. Mambo yote yaliyopandwa katika maisha yangu, na wachawi, na waganga, na wakuu wa giza wote, ninayaharibu sasa kwa jina la Yesu.
Magonjwa, ninayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Magonjwa ninayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yesu yuko hapa sasa.
Funga macho yako.
Yesu yuko hapa sasa. Funga macho yako, funga macho yako, funga macho yako. Yesu yuko hapa sasa, anatenda, anatenda. Yeye ndiyo neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kila kitu, ndio nguvu. Hakuna nguvu inayozidi neno la Mungu, hakuna. Yuko hapa, anapita sasa katika maisha yako, anapita sasa katika maisha yako, anapita sasa katika maisha yako. Hakuna pepo, hakuna ugonjwa utakaobaki, hakuna, hakuna, hakuna. Anapita sasa, anatembea, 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 anaharibu kila eneo la maisha yako, kila eneo la maisha yako lililoshikiliwa na adui, anakomboa. Yesu anakomboa, Yesu anakomboa, Yesu anakomboa, anakomboa, anakomboa kila eneo lililoshikiliwa. Hata kama walisoma ziwe dua, sijui itikafu, chochote kile wanapoita, Yesu anaharibu dua zote zilizosomwa, zinaharibiwa, zinaharibiwa na madhara yake yote. Yesu anaharibu nyota iliyochafuliwa. Yesu anakomboa, Yesu anakomboa, Yesu anatakasa, anaharibu giza lote, anaharibu giza lote, anaharibu giza lote kwenye nyota, anaweka nuru yake, Anaweka nuru yake, anaweka nuru yake. Unakwenda sasa kutokea wewe ndiye katika utukufu, utukufu aliokusudia Mungu, utukufu aliokusudia Mungu toka ulipotungwa, toka kabla hujatungwa tumboni mwa mama yako. Anakwenda kusimamisha, anakwenda kusimamisha hayo makusudi yake. Anasema neno lake halitatanguka, halitamrudia bure, halitamrudia bure. Ni lazima linakwenda kuyatimiza mapenzi. Hakuna cha kulizuia, hakuna uchawi, hakuna laana, hakuna dua, hakuna itikadi, hakuna maagano ya kwenda kuzuia, ya kwenda kuzuia. Hakuna, hakuna. Yeye ni Mungu, yeye ni Bwana Mungu wote wa wenye mwili. Yeye ni Bwana. Tuimbe, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, kwa chini chini. Tazama wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, kuna jambo lolote gumu usiloliweza? Hakuna. Yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lililo gumu asiloliweza. Hakuna nguvu itakayozuia neno lake. Neno lake anasema litakwenda na kuyatimiza mapenzi yake kama mvua ishukavyo kutoka juu, mvua na theluji itokavyo kutoka juu inakwenda na kuotesha vile alivyolituma likaviotesha, na vinaota, vinampa yeye alaye mkate kwa ajili ya kula, na yeye apandaye mbegu, mbegu kwa ajili ya kupanda. Ndivyo ilivyo neno lake, halitarudi bure, halitarudi bure, na kwenda kutimiza. Nakombolewa sasa, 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 nakombolewa sasa. Neno lake halirudi bure. Mtoto unakombolewa sasa. Yes. Bwana alitembeza neno lake hata tuongee kabla ya kuumbwa, kabla ya kutungwa kwako mimba. Chochote kile kilichofanyika kabla hujatungwa mimba kuharibu destiny yako kwa ajili ya uumbaji wako, Mungu anakomboa sasa, wala hakuna kitakachozuia. Nakombolewa sasa, nakombolewa sasa, nakombolewa sasa, nakombolewa sasa. Yes, yes, unasimama katika utukufu aliokusudia. Yes, yes, nakombolewa sasa, nakombolewa sasa. Yes, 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 yes. Lote usilo liweza. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
Mateso, maagano ya kila aina, yeye ni moto ulao. Neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni moto. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikavumilia huo moto. Unapita roho zote ambazo zimefungamana na nafsi yako leo kwa jina la Yesu zinaharibiwa. Nenda na Yesu sasa, nenda na Yesu sasa, nenda na Yesu sasa, nenda na Yesu sasa, nenda na Yesu sasa. Roho yoyote ambayo imekamatana na nafsi yako, chochote ambacho kimefungamana na nafsi yako, wale ambao wanakutumikisha usiku kwa njia ya ndoto, yale majini mahaba, yale maroho yanayoambatana na majina, leo kwa jina la Yesu Kristo, kifungo cha aina yoyote ambacho kimekufunga leo kwa damu ya Yesu Kristo kinavunjika sasa. Hata kama ni roho za nyoka, hata kama ni uganga, hata kama ni mikoba ya uchawi, neno la Mungu ni moto. Unatoka kwenye hilo gereza, unatoka kwenye hilo gereza. Roho za kuchanganyikiwa, wale ambao walirithishwa mikoba, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni nyundo. Walikubebeshea mizigo, neno la Mungu ni nyundo, ni nyundo inapita, ni nyundo inapita, inabomoa haya madhabahu ya uchawi na uganga, yanabomolewa kwa jina la Yesu Kristo, yanabomoka madhabahu ya uchungu, madhabahu ya kukataliwa, madhabahu ya mateso yanabomoka kwa jina la Yesu Kristo. Nenda na Yesu tu, kuna vitu vinaenda. Madhabahu ya uchungu, madhabahu ya uchungu iliyo hapo ndani, madhabahu ya kukata tamaa, kutaka kujiua, yako maneno yaliyopandikizwa ndani yako, kuna vitu ulivisikia ndani yako vikafunga nafsi yako, neno linakufungua. Nenda na Yesu, unatoka, unatoka kwenye hilo kaburi, unatoka kwenye hilo shimo, unatoka kwenye hilo shimo, unatoka hiyo mizigo aliyokubebesha. Neno la Mungu ni moto, acha huo moto upite ndani, acha huo moto upite ndani. Moto unayeyusha kila kifungo, kinayeyuka. Rabashaka ndorobosika ndarabakonya ramamamasaka roboshika rokobosaka ndarabakonya rimabosaka. Hayo mapepo yaweza yakamemelea. Iko nguvu ya Mungu imeshuka. Neno la Mungu ni nguvu. Iko nguvu ya Mungu imeshuka. Waliozikwa kwenye makaburi, waliochimbiwa, wale ambao akili zao ziliibiwa, hata kama nyota yako iliibiwa, leo kwa jina la Yesu hiyo nyota yako inarudishwa. Unafunguka, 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 unafunguka. Nenda na Yesu tu, weka imani yako kwenye neno. Nenda na Yesu, kuna moto unapita. Nenda na Yesu, vifungo vinakatika, vifungo vya mateso, vifungo vya mateso, vifungo vya mahangaiko vinavunjwa kwa jina la Yesu, vinavunjika, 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 vinavunjika. Yesu, ruhusu hiyo nguvu ya Mungu ipite ndani. Kuna vitu vinatoka. Pando lolote ambalo amelipanda kwenye maisha yako, amepanda hasira, amepanda vifungo mbalimbali, chochote ambacho adui alikipanda kwenye maisha yako kinangolewa kwa jina la Yesu Kristo, kinangolewa, kinangolewa, kinangolewa. Hata kama ni uvimbe alipanda kwenye tumbo lako la uzazi, uvimbe unayayuka kwa jina la Yesu Kristo, uvimbe unayayuka. Hiyo presha aliyopanda ndani yako inayayuka kwa jina la Yesu Kristo. Vidonda vya tumbo, pando la vidonda vya tumbo vinakauka kwa jina la Yesu Kristo. Hilo pando la uchungu na hasira linang'olewa kwa jina la Yesu, vinang'olewa vyote. Kila kilichopandwa ndani kinang'olewa. Yesu anaving'oa tu. Vinang'olewa, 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 vinang'olewa. Hayo mapando ya uchungu, uchungu uliojaa ndani, uchungu ambao umejaa ndani, Yesu anaung'oa. Hiyo hali ya kukata tamaa, hali ya kukata tamaa, unaona kuna mpenyo kabisa, unaona maisha yamefika mwisho. Yesu anapita hapo, anang'oa hicho kitu, anang'oa hilo pando, anang'oa uchungu, anang'oa hayo mahangaiko, anang'oa hayo maumivu, anang'oa kila kitu ambacho kimepandwa ndani yako, anaviondoa vyote, vinatoka. Roho Mtakatifu anapita. Tunakualika Roho Mtakatifu unayefichua aliyofichika sirini. Roho Mtakatifu, wewe ni moto. Majini, majini, majini mahaba mliokaa ndani ya watu mmefunga nao ndoa, Roho Mtakatifu auungue sasa. Yeye ni moto. Yamejificha kwenye nyonga, yamejificha kwenye pingili za mgongo. Roho Mtakatifu ni moto, mruhusu tu aingie ndani. Majini mengine ametuma kuja kufunga akili yako usisome, waliiba ufahamu wako, wanakutumikisha usiku.
Wanakufanyisha kazi usiku, wanakuelimisha usiku. Roho Mtakatifu anapita, wanakuelimisha usiku, wanakulisha vyakula usiku, wanakubebesha mizigo na asubuhi umechoka. Roho Mtakatifu anapita, hizo nira zinavunjika, hizo nira zinavunjwa, hizo nira zinavunjika. Nira za mateso zinavunjika, hata kujikaza utaweza. Isaya 10:27, nao mzigo utaondolewa begani, nao nira itaharibiwa kwa kutiwa mafuta. Roho Mtakatifu anaharibu muunganiko wa kinafsi katika ulimwengu wa roho, huo muunganiko wa kinafsi katika ulimwengu wa roho, muunganiko wa nguvu za giza na asili ya kwenu. Roho Mtakatifu anavunja huo muunganiko, unavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Zile roho ambazo zinakuzuia usisome neno la Mungu, ufahamu wako umefungwa kusoma Biblia uelewi, macho yanaona giza, neno la Mungu unasoma alikae, unaona giza, macho yanafunguliwa, pazia linaondolewa. Zile roho za msibiti akili zilizokamata ufahamu wako zinaenda. Mapepo ya msibiti akili toweka ndani yao sasa. Majini mliotumwa kuthibiti akili za watu wasome Biblia ili wasije wakasoma wakaelewa wakaamini wakaongoka. Yes, ufahamu wako unafunguliwa. Ufahamu wako unafunguliwa. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Weka mikono yako kichwani miwili. Sema, Bwana Yesu, ulivalishwa taji ya miiba, ukatoka damu kichwani mwako kwa ajili ya kuponya ufahamu wangu. Naomba uachilie hiyo damu itiririke kwenye ufahamu wangu. Chochote kinachozuia nisielewe neno la Mungu kikaharibiwe sasa kwa jina la Yesu. Pazia lolote lililofunika ufahamu wangu, nikisoma neno sielewi, nasinzia, leo kwa jina la Yesu ninaamuru kiharibiwe sasa.
Tulifanya misa ya kuvunja maagano na tulifanya ibada ya kuvunja maagano jana. Jumapili tutafanya ibada ya kuhitimisha rasmi. Itakuwa ni ibada ya kuachilia baraka katika maisha yako, baraka ambazo zilichukuliwa na adui, kama ni afya, kama ni uchumi, kama ni kukaliwa na pepo, uchawi, nguvu za giza, chochote kile, basi Mungu aachilie baraka sasa mahali pake. Itakuwa ni lengo la nia ya misa ya Jumapili. Kwa hiyo tutatoa bahasha kwa ajili ya matoleo maalum kwa ajili ya baraka za mawachilio kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo chukua bahasha uweke kadiri Mungu atakapokujalia na kadiri ya Roho Mtakatifu atakapozungumza na moyo wako kwa ajili ya baraka. Mtolee Mungu sadaka iliyo bora kwa ajili ya mawachilio ya baraka. Tulitoa mambo makubwa tulipoingia hayo maagano huko. Sasa ni saa ya kuleta baraka. Wakati anamwambia Gideon, alimwambia Gideon atengeneze ndama wa ng'ombe wawili, atoe ng'ombe wawili, mmoja akavunja madhabahu, wa pili wa kwanza akajenga madhabahu ya Bwana, wa pili akavunja madhabahu. Kwa hiyo tunatengeneza baraka kwa ajili ya maisha yetu sasa. Mungu asimamishe yale mambo mapya yanayoendana na wingi wa baraka zake katika maisha yetu. Na pia tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hizi alizotujalia katika kipindi hiki. Misa itaanza saa 8 mchana hapa. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya hiyo, na kuchukua kupokea bahasha, utaweka chochote kadiri Mungu atakavyokujalia.
Nataka bahasha, nyosha mkono ili wanaogawa wakuone kwa urahisi. Nataka bahasha ya shukrani Jumapili kwenye ibada ya misa, kurejeshwa familia yako na baraka, nyosha mkono akupe bahasha yako, sababu hauoni kwa umefunga macho.
Hata wanakwambia
Nyosha mkono. Kuna kaka kanyosha hapa mbele, naomba unaogawa bahasha hapo, kuna kaka hapo, nyosha mkono wakuone. Naona kuna mkono kule nyuma mnaogawa bahasha, kuna mkono kule nyuma, watu wamesimama hatuwaoni. Nyosha kabisa juu kama bado hujapata wakuone. Kuna kaka hapa amenyosha hajapata. Aya.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako mkuu. Tunakushukuru kwa neema zako na baraka zako. Tunakushukuru kwa huduma hii. Tunawakaweka watoto wako mikononi mwako kwa ajili ya hizo bahasha walizochukua. Tunaomba ukafungue milango ya baraka za pekee katika kipato chao, ukawapatie kitu cha kutoa na ukawajalie moyo wa kutolea kwa ukarimu, na watakapoleta matoleo hayo ikawe mbegu ya pekee ya baraka katika maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaweka mikononi mwako sasa, tunajiweka mikononi mwako sasa tunapoondoka kutoka mahali hapa. Tunaomba ulinzi wako ukatembee na kila mmoja wetu. Damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu uzingile kila mahali tutakapopita, uwe pamoja na sisi, utembee katika familia zetu, katika nyumba zetu, katika mali zetu, katika mapito yetu yote, kwa wapendwa wetu, katika mahusiano, katika uchumi, biashara na katika kila kitu kinachotuhusu, katika kila jambo, ulinzi wako uwe pamoja na sisi na baraka zako. Na kwa ajili ya uponyaji huo ulioufanya hapa, Mungu, tunaomba ukauthibitishe kutoka katika kiti chako cha enzi, ili kwamba ukapate kutokea hata kwa yule ambaye bado anasikia mahali fulani pamekaa namna gani. Kwa wema wako ukauthibitishe kutoka katika kiti chako cha enzi, ukapate kutokea kikamilifu katika ulimwengu wa macho ya mwili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo.
Basi naomba vijana wote, hebu vijana wote tunyoshe mikono juu.